Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mda wangu Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonesha support yako kwetu. Unajua vile unavyo comment, unavyo share, unavyo like ndio support kubwa ambayo unatupatia sisi. Unajua ina tunapata moyo wa kugaia vitu vya kuzidi kuendelea kukupa vitu vitamu zaidi. Kwa shout out kwako, shukrani zaidi ziende kwako. Unajua. So nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inakuleta news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena na siku nyingine tena ya tarehe 29 mwezi huu wa 5, tunakaribia kumaliza mwezi hivi, basi nakukaribisha ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kusogezea zaidi zile habari zote ambazo huenda unautata nazo au umezisikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kukupa kwa undani zaidi, kudadavua kwa undani zaidi na kukuhabarisha kwa undani zaidi kuhusiana na habari kama hizo. Unajua, na kuhusiana na mastaa wetu ndani na hata nje ya nchi, pia viongozi wetu wa nchi, watu maarufu pia tunawazungumzia kwa namna moja au nyingine katika jamii yetu inayotuzunguka, mambo yanayoendelea katika nchi yetu, lakini vile vile zile breaking news, current issue pamoja na trending story huwa tunakupatia hapa kwa muda mwafaka. Zile zinapotufikia tu basi hatuna budi kukurushia kwa kweli na wewe uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea katika jamii yako, unajua. So right now nimekusogezea story kuhusiana na Zari the Boss Lady. Namba simzungumzie Zari the Boss Lady bali namzungumzia watoto wake. Unajua watoto wake bana wameangukia kwenye mikono ya King Bae. Unajua Zari anazidi kumchokonoa Diamond Platnumz, anazidi kumpa mapigo Diamond Platnumz, yani anazidi kumuumiza. Najua tunafahamu kwamba Zari na Diamond Platnumz ni wazazi wenza, I mean, kwa sababu tayari walishakuwa kwenye mahusiano miaka ya nyuma na walibarikiwa kupata watoto wawili akiwemo Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan ambao sasa hivi wanaishi huko Pretoria, South Africa pamoja na mama yao Zari. Baada ya kutengana bana, hao watu wali separate, yani ni kwamba Zari akaamua kuchukua watoto wake akaondoka nao kuishi huko, then Diamond akabaki huko TZ kwa ajili ya maisha yake ya muziki na vitu kama hivyo. So maisha yakaendelea kuwa hivyo. Ni mengi sana alizungumzwa kwamba kwa nini baba usibaki na watoto, akawachukua Zari. Sasa kwa watu wakawa wanajua labda ni maelewano, wameelewana, mama achukue watoto na vitu vingine kama hivyo, lakini watu wakazidi kuwachokonoa bado, wakawa wanazungumzia kuhusiana na hilo kwamba inakuwaje. Sasa bana, kuna story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa watoto wa Zari the Boss Lady sasa hivi wanakula bata na King Bae. King Bae bana ni nani? Ni huyu mwanaume ambaye anafahamika kama Mr. M ambaye hatujui kama M stand for what, for Michael or for what, yani hatuelewi kwamba M ina stand for what, lakini ni King Bae ambaye Zari the Boss Lady ni future husband wake, yani mume wake mtarajiwa, na ameshamzungumzia sana tu huyo bwana. Na kipindi cha nyuma hapa hivi karibuni ilionekana story vile vile kwenye mitandao ya kijamii kwenye Insta story yake Zari the Boss Lady akiposti kwamba wamenunua nyumba na vitu kama hivyo, akawa anamposti King Bae na kumsifia sifia na maneno kibao matamu tu, kiashiria cha kwamba kama hapo kwenye mahusiano ambayo yako deeply sana kuliko vile tunavyofikiri. Sasa hivi bana imekuwa kama amekuwa kama amewamiliki wale watoto wa Zari the Boss Lady. Unajua bana, endapo mkitengana na mtu alafu akapatikana mtu mwingine wa kufulfill lile gap, inakuwa kama yule wale watoto wakawa wanamuita nani, I mean wanamuita King Bae ni uncle, hawamuiti daddy au papa, hapana, wanamuita uncle kutokana na kwamba wanamuonaona tu, ila mama hajamtambulisha kama huyu ni nani, afu alisitoshe ni watoto wadogo bana. So kama mimi hapa nikimuona mama kaja na mtu mwingine nitajua kabisa hapa huyu natakiwa nimuite baba, unajua. So wale wanamuita tu uncle kwamba wamemezeshwa hivyo, wamekaririshwa hivyo kwamba huyu ni uncle, Uncle M hivyo. Ko I mean Zari the Boss Lady amekuwa kwenye Insta story yake akaposti kitu fulani hivi kama video kuonyesha kama wale watoto wake, yani Tiffah na Nillan wapo kwenye gari ambalo kwa mbali ilisikika sauti ya King Bae, alikuwa kama akipiga nao story. Watoto walikuwa wanachekelea kwenye gari, kuonekana na nyuso za furaha kabisa na amani kabisa, kuwa company kabisa na King Bae, na uncle alikuwa akicheka na kuongea, uncle alikuwa anaongelesha like, oh papa, hivyo ni uncle, I need to drive, oh, vitu kama hivyo, akawa yani wanaongea ongea, lakini sauti iliyokuwa inasikika pale na King Bae. Sasa watu wakawa wanasema inakuwaje King Bae kujivinjari na watoto ambaye sio wake na kuwa huru kiasi hiki? Sawa, yani hapo ndipo unapogundua kwamba 24 hours huyu mtu, huyu King Bae anakuwa yuko karibu sana na familia ile ya Zari, na kama ni familia ya Zari basi atakuwa karibu vile vile na watoto. Kwa sasa hivi haoni ajabu King Bae kuwachukua watoto wale na kwenda nao sehemu nyingine tofauti na mama yao kuwa huko na watoto kwenda sehemu nyingine kurelax na kula bata kwa vitu kama hivyo, kwa sababu ni uncle wao, wamekuwa kama ni part of the family sasa hivi.
Kwa mambo ndivyo yanavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii jamani. Kwenye Insta story ya Zari amepost kitu kama hicho ambacho kimewapa midomo wazi. Yaani watu wamekuwa kama wanabumbuazi fulani hivi kwamba Diamond akiona hii kitu itakuwaje. Na tunavyojua sasa hivi ni kwamba Zari kama anajibu mapigo au anampiga sana Diamond kuhusiana na watoto wake, kwa sababu hata Diamond kwenye ile interview aliyofanya tarehe 23 mwezi wa 5 alizungumzia kitu fulani hivi kwamba Zari anamkatalia hata kwenda kuwaona watoto wake, anamkatalia hata kwenda kuwasabai watoto wake kwa South Africa, anamkatalia hata kuwaletea watoto wake. Na kuna kipindi alitaka hata yule house girl wa kule South Africa kwamba ampatie tu namba, yani aunganishe na watoto wake aongee nao hata kwa simu, lakini ikashindikana. Akatafuta mawasiliano na yule mtoto wake mkubwa wa Zari kwamba labda anaweza nikaongea na watoto wangu, lakini ikashindikana. Akataka yule house girl labda awapandishe watoto ndege, awaibe tu aje awamuone baba, lakini ikashindikana. Inaonekana kama Zari kidogo kuna kitu kwa kibania, kuna kitu ambacho hataki yani kabisa watoto wake waende kwa baba yao, japokuwa baba mzazi anatoa pesa za matumizi karibia milioni 2 per month au milioni 4 hivi, pesa za matumizi zinaenda kule South Africa, lakini imekuwa ni kitu ambacho bado Zari anang'ang'ania kuwa na wale watoto. Na ule mjengo, kuna kipindi ulizungumzia kuhusu ule mjengo kwamba Zari aonyeshe jeuri tu kwa Diamond, lakini anytime hiyo nyumba inaweza ikachukuliwa. Naye Diamond, na imani Zari akaamua kujibu kwa matendo. Right now tumeona kwamba kuna mjumba kule tayari washanunua na King Bass, sio amenunua sio amekodisha, na wana ukarabati kwa ajili ya kuanza kuishi kwa ajili ya kuishi, na hakuna hata furniture moja, hakuna hata kijiko wala sahani moja iliyochukuliwa kutoka kwenye mjengo ule wa South Africa, ule mjengo wa Diamond kuonekana, yani kaonyesha kama jeuri fulani vya pesa kwamba ameongea kwa maneno, mimi sasa naongea kwa matendo. So hicho ndio iko hivyo. Na kuna kipindi cha awali, kipindi cha nyuma au kipindi cha kati, ilikuwa kana kwamba I mean bibi yule, bibi Dangote, I mean mama Dangote, bibi yake na Tiffah, alikuwa anapenda sana kuongea na wajukuu zake kupitia ni video call, lakini siku hizi hatuoni kabisa mambo yale. Hata anko wao yule Romy Johnson alikuwa anapenda sana kuwasabahi hivi, anapenda kupiga nao picha, lakini sasa hivi hamna kitu kama hicho. Sasa sielewi kama nao pia wamekatazwa vitu kama hivi au ni vipi, hatujui kinachoendelea bana. Na ikatokea juzi kati hapo Zari kaposti mtoto wake Tiffah akiwa kwenye picha fulani hivi na pozi fulani hivi, Diamond akaiba ile picha sijui akaiposti yeye kwenye mtandao, akamposti yeye kwenye Instagram yake na kuandika line kama anakana kwamba ni caption hivi, lakini ikatokea kama gumzo fulani hivi na watu wengi kuzungumzia kwamba inakuwaje unafanya hivi, inakuwaje, je umetumiwa picha au ni vipi? Ni mengi sana alizungumzwa. Sasa baada ya kuona vile, Zari alichofanya ni kwenda kwenye account za watoto na kumblock yani yule Diamond Platnumz kwamba kwenye account za watoto asishike kitu chochote, kwa sababu akiingia kule anaiba picha, anaiba vitu gani na vitu gani, kwa akablokiwa. Yani right now hivi ninavyoongea kwamba Diamond kwenye page za watoto wake ameblokiwa. So ni chuki ambayo iko kwa wazazi inapelekwa hadi kwa watoto, na ni kitu ambacho hakitakiwi, sio tu kwa hawa Diamond Platnumz na Zari, bali kwa familia yote. Ukitengana na mwenzio, watoto hao mlipata pamoja, mlistruggle vizuri tu mkapata watoto, so kwa kila mtu kaza sehemu yake, ni kwamba mmeshirikiana mkapata watoto, na sio wa bahati mbaya, ni kwamba mliamua kuwapata na mkawalea pamoja mpaka kufikia hapo. Inakuwaje chuki zenu au mambo yenu ya ndani mnahamishia kwa watoto? Inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. So Zari ameamua kuonyesha hivyo kama kachuki fulani hivi na kuendeleza hiyo tabia, ni kitu ambacho kama hakipendezi for sure. Kusema kweli, yani hadi watoto ni sawa, ninyi ni watu wazima, endeleeni hivyo na mambo yenu, hata kama ni unamlipizia visasi kutokana na ile interview aliyofanya, kwa sababu Diamond kwenye ile interview alizungumzia mambo mengi sana, unajua kwamba Zari alikuwa anamcheat, kwa mimi nilikuwa tu namsikilizia tu, sikutaka kutoa maovu yake, ila ni mtu ambaye alikuwa ananichiti hivi, yani hataki niwaone watoto wangu, hataki hivi. Na muda kuna kitu akasema Diamond Platnumz kwanza kwamba muda wote nikitaka au nikiamua kuchukua ile nyumba ya kule South Africa naichukua, ila tu ni kwamba na ni heshima tu kwamba ni mzazi mwenzangu na ana watoto, kwa hiyo nimeamua tu kuiacha. Sasa kile kitu kama Zari kilimuumiza hivi, na ile interview ndio iliyozidi kumpa jeuri na kuanza yeye kufanya yani na kumfanya Zari apate kama yani afanye maamuzi magumu. Ndo hayo ambayo tunaona yanaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kila siku Zari anajibu kwa matendo, yani ile maneno yote yaliyozungumzwa huku Zari anafanya kwa matendo, unajua sio kwa maneno tena. Ni mengi sana jamani, yanaendelea hivyo, tutazidi kukujuza kwa kile ambacho kitazidi kutufikia kuhusiana na familia hii, lakini imeonekana kama ina vita fulani hivi, inaonekana kama kuna mkanganyiko fulani hivi kati ya watoto pamoja na wazazi. Watoto wamebezi sana kwa mama, hata sometimes utakuta kabisa wanamwangalia Papa. So papa he is not happy. Sasa watoto wamejuaje kama hayuko happy kama sio kumezeshwa na mama kwamba ongeeni hivyo? So ni vitu ambavyo vinaendelea, alafu watoto wanazidi kukua. Kuna kipindi watauliza mama, where is papa? Mbona haji kutuangalia na vitu kama hivyo. Watoto wakikua ndivyo na brain nazo zinazidi ku expand, zinazidi nazo kuwa wide, na kwanza watauliza tena mambo magumu ambayo mama sijui atawajaza uongo au vipi. Kwa ni vizuri hao watoto jamani, yani wasionyeshwe chuki yoyote kwa wazazi. Sawa, nyinyi mna chuki zenu, lakini haitakiwi vile kwamba hadi watoto nao wawe na chuki. Mambo yenu nyinyi muhamishe hadi kwa watoto na kuwa haipendezi jamani. Habari ndio iko hivyo, mdau wangu. Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Na kuacha uhuru hapo wa kudrop comment yako, lakini na like pia. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu na kulike pia. Kutakia wakati mwema. Mary Joseph.